Oh, Papa, thank you. Oluwa na go de o. Yemi Alade, yeah. Chineke na go de o. Person wey hustle supposed to chop, he's supposed to pop, he's supposed to chill. Ebelebe. Person wey walk supposed to dance, he's supposed to rock, he's supposed to flex. Ebelebe. But don't you forget, yo, say no be by might, yo. Always be thankful. Oluwa na go de o. Brother, no be crime, yo, to spend your money, but always be thankful, oh. Maka ifa di go ma oh. Even if you no get yo, no get yo, never forget to say bye, thank you. Oluwa na go de o. And if you to get yo, to get yo, never forget to say bye, thank you. Chineke na go de o.
Person wey drive is supposed to park. He no supposed to lack you. He supposed to park money ebe ebe. Imana onye na-agba mbọ supposed to hammer. He supposed to hammer oh. He supposed to make a more ebe ebe nya eh. But never forget yo. Say no be by might yo. Always be thankful. Oluwa na go there. Yeah. Sister no be crime yo. To spending your money, but always be thankful oh. Maka nifa di goma oh.
Even if you no get yo, no get yo, never forget to say.
Tunawasubiria wakwe. Sasa wakwe tayari wameshafika hapa na moja kwa moja tunaenda kuanza sherehe yetu. Ninaomba basi kwa heshima na taadhima nisimamishe familia ya Mzee Lianga, twende pale nje kuwapokea wakwe na waweze kuingia hapa ndani. Tafadhali studio tuwapeleke familia ya Mzee Lianga waweze kuwakaribisha wakwe hapa ndani. Makofi na vigelegele. Wawili wawili humo ndani. Maharusi wetu waliotufanya tuje usiku wa leo. Lakini kabla hajaingia bibi harusi ambaye ndiye muhusika, tutawakaribisha mamaids wale wanaofungua njia ili waweze kuingia hapa na njia ya kuingia bibi harusi iwe nzuri kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja naomba niwakaribishe sasa mamaids. Hao mamaids leo wataingia kwa staili ya tofauti sana. Wataanza wadada then watafuatia wakaka. Ndio staili yao ambao wamechagua. Kwa hiyo moja kwa moja hivi mnavyocheza hivi na huko shuleni darasani ndio mlivyo au? Okay, sawa. Safi sana. Mkaribisha Gladi hapa ndani. Sasa ninaomba wageni waliko wote tusimame. Tusimame tafadhali. Achia kiti. Tupepe sasa. Tumkaribishe Gladi hapa ndani.
Maven.
Vigelegele jamani, Gladi anaingia.
God do we, no, na God do we, no, na God do we, no. I don't change my name to God do we. I no more, I don't buy more to God do we. They say my market no go sell, but God do we. And then me say I no go blow, but God do we. Yeah, I see don't pass exam, now God do we. And then me say you no go pass, but God do we. You wake up, see today last song, now God do we. Robbers they rob, they no see you, my brother. They no see you, my sister. Oh yeah, better fire, God do we. No, na God do we. No, na God do we, no. Anything I do, na God do we. No, na God do we. No, na God do we, no. I say, no, na God do we. No, na God do we, no. Why you no go dance like na God do we? No, na God do we.
Karibuni mbele tucheze na bibi harusi. Karibuni mbele, karibuni mbele. Moja kwa moja basi naomba tuanze shughuli yetu kwa sala ili tuanze na Mungu na tumalize na Mungu. Hivyo basi naomba nimkaribishe baba mchungaji popote pale alipo aweze kuja hapa mbele na kutufungulia sherehe yetu.
Karibu sana baba mchungaji. Asante sana studio, asante sana. Kumbe mchungaji na wewe step unazijua. Karibu.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa jinsi ulivyofanya mambo haya kuendelea kutufundisha malezi kwa watoto wetu wa kiume na wa kike, na wanapofikia mahali wito umekolea na wanataka kwenda katika nyumba na familia yao, tuwaage kwa sala, tuwatakie baraka, tuwaombee na tuendelee kuwapenda na kuwafuatilia wakiwa katika familia zao. Asante kwa ajili ya familia ya Lianga, jinsi ilivyofanya tangu jana na leo tunakutana hapa kukushukuru Bwana kwa ajili ya Glad. Na kwa jinsi hiyo Mungu tunaamini watakwenda kuungana na mwenzake kwenda kufanya ndoa takatifu, na hatuna mashaka ya kwamba watakwenda kuwa na ndoa nzuri ya baraka na ya kuigwa. Basi maombi yetu katika shughuli hii na jioni hii uliotuandalia ni kuwaona wakistawi na kuimarika. Na sisi Bwana utubariki kuwepo kwetu hapa. Yote yatakayofanyika, yale uliyoyapa kibali mbele zako, basi yakawe furaha mahali hapa, na sisi tuendelee kula na kunywa kwa utukufu wako. Na Bwana tumalize pamoja na wewe, na wewe utuongoze tena tuendako majumbani mwetu. Tunaomba haya yote katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Mungu awabariki na nawatakia shughuli njema.
Mchungaji wetu, mchungaji kijana huyu. Anasemaga ng'ombe hazeeki maini. Nachezea nini? Asante sana mchungaji. Sasa wageni walikwa, tuko hapa tayari na baraka za Mungu na tunaamini kabisa kwamba tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele kwa ajili ya hiyo. Asante sana. Naomba kamati popote mlipo, kamati mkimbie mbele haraka haraka. Wageni walikwa, hii ndo kamati yetu ya leo na ndo ambayo imetuandalia hii shughuli yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumkaribisha mwenyekiti kwa niaba ya kamati nzima aweze kukaribisha wageni waalikwa. Champagne pale juu mezani ili tuweze kufungua champagne. Na vigelegele. Naomba usimame nayo hivyo hivyo. Safi sana. Ukiona ngumu ngata na meno tu. Funika, tusimame juu na vinywaji vyetu mkononi. 1 2 3, cheers. Safi sana. Na MC kidogo. Safi sana. Sasa huko huko zunguka utagonga naye cheers.
Supposed to dance, it's supposed to rock, it's supposed to flex. But don't you forget, yo, say no be by might, yo, always be thankful. Oluwa na go do. And I know be crazy, yo, spend your money, but always be thankful.
Now I'm giving my testimony. I'm killing the beat and I'm giving them heat. Now I'm giving them everything. I'm living my life, I don't chop the money. I don't testimony. My gather the property, say, no time, like the Statue of Liberty.
Naomba sasa twende kwenye keki moja kwa moja kwa ajili ya kukata keki. Asante sana. Akiwa anakata, naomba tutapiga makofi na vigelegele. Karibu Glad. Makofi na vigelegele. Kuna watu wa muhimu sana ambao wamemsaidia Glad kufika hapa alipo, na hawa si wengine zaidi ya familia ya Mzee Lianga. Kwa hiyo atachukua keki kwenda kupeleka nyumbani kwenye familia ya Mzee Lianga. Karibu.
Wakati mtoto anakuja nyumbani. Kwa hiyo tafadhali Glad aje hapa mbele atuoneshe huyo kijana ambaye alikuwa anamsumbua ni yupi, ili wote tumuone hapa. Maanake mtoto alikuwa halali. Yaani Tigo Pesa zile zilikuwa zinafanyika kazi kila siku. Mambo ya kuungaunga zile chati nini na nini. Mtoto halali usiku. Tafadhali Glad, karibu hapa mbele ili uweze kwenda kumtafuta.
Kesho tutaiona sky. Baby, I love you forever. Zaidi tuwe wote together.
Makofi na vigelegele. Wageni waalikwa tunawaona hapa mbele ndo wametusababisha au wao ndo wamefanya kwamba tukutane jioni ya leo. Kwa kweli haya mambo yana nguvu. Hebu ongeza tena makofi na vigelegele tafadhali. Sasa hapa hatuelewi. Manake kama vile kuna Kulwa na Doto hapa. Sasa sielewi. We Glad, aliyekuwa anakufanya ukeshe ni nani hapa? Manake hapa hatuelewi hapa. Tukiangalia hapa naona sijui jui hapa. Yaani manake wote wanaonekana kama vile wamewiwa. Yaani ukiwaangalia wote naweza kusema yaani nashindwa kuchagua sasa. A B ni yupi? Naomba tuongeze tena makofi na vigelegele. Manake tukimjua, najua kila mmoja hapa ana hamu ya kumjua vizuri. Unajua huyu mtoto jamani, huyu mtoto ana mbwembwe. Anaweza tu akawa amemshika mtu kule kumbe sio mwenyewe. Ndio shida sasa. Kwa hiyo hapa hatuelewi yupi ni yupi. Hebu tutambulishe kwanza.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbele yenu ni mume wangu mtarajiwa, my love, my boo, my bae, Eliapenda Obedi, nampenda sana.
Ngoja kwanza. Hivi mmeelewa kwanza nyie? Maana unajua unaweza ukawa unapiga makofi hapo kumbe hata hujaelewa. Yaani hata hujajua imetamkwa nini hapo. Wewe unapiga tu makofi. Kama mtu kamtukana mwenzake je? Yaani huyu mtoto mwenzangu huyu hivyo sielewi. Hivi kweli kabisa. Hebu wewe kaka sogea mbele hapa. Maana unajua mwenzangu hayo majina yote. Sogea hapa. Hebu na wewe sogea hapa. Hivi tuwaone vizuri. Hivi mmesikia jamani? Oh my carpet, my boo. Hivi mmeelewa? Mmeelewa? Maanake sio mtu mwenzako anakuambia my boo alafu unasema my kiziwi. Boo, boo au bae. Hivi na hilo lipo?
Ndio
Unaona? Piga makofi na vigelegele tena. Ongeza makofi na vigelegele. Sasa huyu ndio nani sasa? Hebu tumalizie maanake unajua hayo majina kidogo yametuchanganya akili. Alafu umesababisha hadi wazee hapa waanze kufili. Hebu tuambie sasa nani huyu sasa?
mume wangu mtarajiwa.
Mume wake mtarajiwa. Piga makofi na vigelegele vingi sana.
Nimekuchagua wewe nikupende.
Asante, asante studio. Huyu kaka anaonekana kaka mmoja smart hivi. Kaka mpole. Yaani unaweza ukasema labda yaani jinsi anavyoonekana huyu kaka kwa kweli. Watazamaji hebu muangalie. Wageni waliko muangalieni huyu kijana wa watu. Hivi unajua kijana amejitosa kwa mtoto. Kijana kakolea. Yaani jinsi unavyomwangalia kama vile hawezi kuongea, yaani kama vile hawezi kueleweka na Glad, lakini Glad paka kamuelewa. Yaani sijui katumia nini. Kwa kweli hata sielewi. Yaani wewe kaka, unajua mimi na mimi niko njiani. Hebu niambie umetumia nini?
Nimepewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu piga tena makofi na vigelegele. Ngoja kwanza.
I can't compare. Nachotaka ni kuwa na wewe milele. Mahaba ni uwe, ponde ponde kama nyanya, mpaka ngozi itakufanya. Mahaba ni uwe, ponde ponde kama nyanya, mpaka ngozi itakufanya. Oh baby,
Studio subiri. Hivi unajua unaweza ukapendwa alafu mtoto akakuletea chungwa tu. Kama zetu leo kavalishwa hadi viatu.
Yaani hapa ndo utumbo umenicheza kwa kweli. Maana utumbo mkubwa umeenda kwa utumbo mdogo, utumbo mdogo umerudi kwa utumbo mkubwa. Yaani shida kweli. Hivi nyewe mapenzi matamu. Maana sasa nimeshindwa kuvumilia limenitoka. Kwa hiyo dada sasa ndo umemvalisha viatu sasa. Maana sasa ile unajua alikuwa haonekani vizuri, sasa hivi anaonekana chini. Hivi mmeona chini jamani? Wageni walikwa. Makofi na vigelegele basi pigeni.
Oh, damu ya Yesu.
Mkaka watu hebu cheza vizuri hiyo nyimbo kwanza tukuone. Hebu cheza vizuri.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu.
Jamani makofi na vigelegele. Asante sana studio. Asante. Unajua naomba mjipigie makofi na vigelegele. Wageni waalikwa, sasa tunamuaga Gladi, na hii ndio kwamba tumemaliza sherehe yetu vizuri kabisa. Kwa heri Gladi.
Oh, Papa, asante. Kweli wewe ni Mungu. Papa, asante. Kweli wewe ni Mungu. Kama una hasule lazima utulie, ujivunie, ubangaize. Baada ya kazi lazima utakite, uburudike, jiachilie. Ila usisahau si kwa nguvu zako, sema asante, kweli yeye ni Mungu.
Sijasikia kelele marafiki zake na Gladi.